بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Safar mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Kashfu Shubuhat للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia au mara ya mwisho katika kikao chetu tulimalizia kauli al-musannif rahimahullah aliposema: لم يريدوا أن الإله هو الخالق الرازق المدبر، فإنهم يعلمون أن ذلك لله وحده كما قدمت لك، وإنما يعنون بالإله ما يعني المشركون في زماننا بلفظ السيد. Kisha akasema: فأتاهم النبي صلى الله عليه وسلم يدعوهم إلى كلمة التوحيد وهي لا إله إلا الله، والمراد من هذه الكلمة معناها لا مجرد لفظها. قال العلامة الفوزان حفظه الله: أي أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا المشركين إلى تحقيق معنى لا إله إلا الله التي هي كلمة التوحيد. Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wote kabla yake waliwalingania watu wao katika kuhakiki kisawasawa maana ya la ilaha illa Allah, ambayo ndiyo kalimatu tauhid, ndiyo neno la kumpokesha Allah katika ibada. Wa maanaha, na maana la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah, hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa huwa alladhi ba'atha Allah bihi rusulahu ila al-mushrikina ولم يبعثه إليهم يدعوهم إلى توحيد الربوبية لأنهم مقرون به وهو لا يكفي. Na kwa hii la ilaha illa Allah ambao maana yake ni hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, sababu yake Allah amewatumiliza mitume wake kwa washirikina kwenda kuwalingania katika hii la ilaha illa Allah kwa maana hii tuliohitaji. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwatumiliza mitume wake kwa ajili ya tauhid ar-rububiyya, bimaana kuwajuza watu kuwa Allah ndiye mwenye kuumba, Allah ndiye mwenye kutoa riziki, ule utendaji kazi wake na ulezi wake, kwa sababu hili jambo kila mwanadamu alijua, hata akiwa mushrik, akiwa kafir, ajua kuwa aliyemuumba ni Allah, anayempa riziki ni Allah. Na wao walikiri hilo, tauhid ar-rububiyya walikiri, lakini haitoshelezi kumuingiza mtu katika Uislamu. Li'annahu qatalahum wa hum yuqirruna bihi, kwa ushahidi kwa Mtume sallam aliendelea kuwapiga vita kufaru Quraish, pamoja na kuwa wao walikuwa wakikiri hili jambo. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, ukiwauliza nani aliyewaumba watasema ni Allah. Na pamoja na hayo Mtume sallama akawapiga vita, kumaanisha kuwa haitoshelezi kusema kuwa Allah amewaumba mpaka mumpokeshe katika nini? Ibada.
Huwezi kusema kuwa Allah ndiye aliyeniumba, anayenipa riziki, kisha huku katika ibada umshirikishe, ufanye shirki. Hii haikubaliki katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. ومن قال إنه يكفي فإنه يلزم عليه تغليط الرسول صلى الله عليه وسلم وأنه قاتل أناسا مسلمين يعترفون بلا إله إلا الله. Na mtu akisema kuwa yatosheleza kusema Allah ndiye anayeumba, Allah ndiye anayetoa, yatosheleza kumfanya mtu kuwa Muislamu, hapa itamlazimu amkosoe Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amewapiga vita baada ya kukiri hilo kwa tafsiri yake ya la ilaha illallah hiyo kuwa yatosheleza kusema Allah ndiye muumba, Allah ndiye anayetoa riziki, itakuwa amkosoa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال إذا فسرناها بتوحيد الربوبية وهو الإقرار بالخالق الرازق القادر على الاختراع. Ikiwa tutaitafsiri la ilaha illa Allah kwa tauhid ar-rububiyya, nikisema tauhid ar-rububiyya nafikiri tunaeleweka sasa, kumpokesha Allah katika ulezi na utendaji kazi, kuwa Allah ndiye muumba, Allah ndiye anayetoa riziki, hiyo tauhid ar-rububiyya. Kwa ikiwa maana ya la ilaha illa Allah ni tauhid ar-rububiyya, nao ni kukiri kuwa yeye ndiye muumba, yeye ndiye mwenye kutoa riziki, yeye ndiye mwenye uwezo wa kuvumbua na kuumba, basi itakuwa tumkosoa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. ومع الأسف هذا التفسير الخاطئ للا إله إلا الله موجود في كتب العقائد التي ألفها علماء الكلام وعلماء المنطق من المعتزلة والأشاعرة، والتي تدرس في كثير من المعاهد الإسلامية الآن. Jambo la kusikitisha, hii tafsiri ya kimakosa ya la ilaha illa Allah ndiyo iliyopo katika vitabu vya aqida, vya itikadi vilivyoandikwa na wanaovyuoni wa falsafa, ilmu al-kalam, na katika wanaovyuoni wa Mu'tazila na Ash'ira. La kusikitisha ndio vinavyosomeshwa katika sehemu nyingi sana katika madaris na maahid islamia, ndio vitabu vinavyosomeshwa. Kwa mfano ukienda katika nchi ya Misri, Jamia ya Al-Azhar, utapata hii ndio aqida inasomeshwa. Na ukizungumza kuhusu Allah yuko wapi, asema hayuko juu wala chini wala kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma, hana mahali, hayuko mahali. Maana yake nini? Maana yake ni hayuko, kama hayuko juu wala chini. Kwa mfano unaulizwa yuko wapi huyu bwana, ukasema hayuko mbele wala nyuma wala juu wala chini wala kulia wala kushoto, maana yake nini? Yuko. Umeulizwa una mti kule kwenu, sema na mtende hauna majani wala shina wala mizizi wala magamu, una lolote. Una mti kweli ama ana porojo? Wazungumza maneno yasioeleweka. Haiwezekani kuna kitu kipo alafu hakina sifa. Haiwezekani kuna kitu kipo alafu hakina sifa, haiwezekani. Nyinyi mwaleta taarifu ya maadum, kitu ambacho hakuna. Na hii ndio itikadi wanaofundishwa. Wamwona mtu amekuja kutoka sehemu kama ile na jikofia moja kubwa hivi la rangi ya nyekundu hivi, kijivaa kila mahali, ukimwona akiinua kichwa chake kama jogoo vile, lakini hana chochote katika aqida ambayo ni sahihi, na akizungumza ni kupotosha watu tu. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, sabbih isma rabbikal a'la, aliye juu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Na katika nikaha utawasikia wakitoa nasaha, pamoja na kuwa wanawake hawako pale, lakini So mwanamke akiitwa na mumewe akakataa, kana alladhi fi samaa, yule aliyeko juu mbinguni, ghadhibun, amkasirikia yule mwanamke mpaka atakaporidhiwa na nani? Na mumewe. Hii hadithi mwisho, kana alladhi fi samaa, nani waliko juu? Allah subhanahu wa ta'ala. Shida ni kuelewa fi samaa ndani ya mbingu. Fi samaa maana yake aliyekuwa juu. Samaa maana yake ni juu, aliye juu subhanahu wa ta'ala. Na dalili ziko nyingi, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Na hadithu nuzul, yanzilu rabbuna, yanzilu rabbuna, hii pia wakaifanyia ta'wil. Mola wetu hushuka katika mbingu ya kwanza katika thuluthi ya mwisho wa siku. Sema la, zinazoshuka rehma zake, zinazoshuka ni rehma zake. Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahmatullahi alayhi, bwana alikuwa yuifahamu aqida vizuri sana. Asema nufridh jadalan, ni rehma zake za shuka. Umeelewa? Rehma za Allah za nini? Za shuka. Haya, za shuka kutoka wapi? Nyinyi mwasema si yeye anayeshuka, zinazoshuka nini? Ni rehma zake. Tunkubali hizo rehma za shuka kutoka wapi? Ukisema kutoka juu ushathibitisha Allah yuko wapi? Yuko juu, ashukisha rehma zake, si ndio mnataka hivyo? Hii inaitwa marbatul faras, ndio sehemu anapofungwa farasi, hana pa kwenda. Imma akubali kuwa ni Allah ndiye anayeshuka, sababu katika hadithi yasema man yasaluni fa'utiyahu, si rehma zake zizungumza hivyo, ni yeye mwenyewe. Ni kama ukatae kuwa Allah azungumza sifa ya kalam, kisha wasoma katika Quran Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Musa, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Yasoma katika Qur'ani. Sasa nani aliyekuwa akizungumza pale? Ule ulikuwa ni mti. Mti una nini? Allah ameumba sauti akaiweka pale kwenye ule mti ndo akawa yuwasikia. Okay. Kwa hivyo mti wasema innani ana Allah. Mti wasema innani, kwa taukid na kutilia mkazo innani, kisha ana Allahu la ilaha illa ana, kisha mti wamwambia Musa fa'budni. Ndio maana mkawa muabudu makaburi, sababu nyinyi hamna matatizo hiyo kusema ni miti ndio nazungumza, sijui vituko gani, ili mradi mkimbie tu kuthibitisha sifa hizi za Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya ukamilifu. Turudi hapa. وعقائدهم مبنية على هذا الرأي، وأن الإله معناه القادر على الاختراع، فمن اعترف أن الله هو الخالق الرازق يعتبر موحدا، وأما من اعتقد أن أحدا يخلق أو يرزق مع الله فهذا هو المشرك عندهم، مع أن الشرك إنما وقع في توحيد الألوهية ولم يقع في هذا، وليس هذا هو معنى لا إله إلا الله. Sema itikadi yao imejengewa na rai zao na fikra zao, si Quran na Sunna. Na kuwa Mungu maana yake ni yule aliye na uwezo, al-ilah maana yake ni yule aliye na uwezo wa kuvumbua na kuumba. Kwa mwenye kukiri kuwa Allah ndiye aliyeumba, ndiye muumbaji, ndiye anayetoa riziki, huyu azingatiwa kuwa ni katika watu wa tauhid kwao. Ama mwenye kuitakidi kuwa kuna mwingine anayeumba pasi na Allah au anayetoa riziki pamoja na Allah, huyu ndiye mushrik kwa wao. Lakini pia hii si kweli, yani wao pia si wa kweli katika hili, wasema tu kwa sababu wako katika wao wanaothibitisha kuwa kuna waumbaji pasi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu mfano ndiwahi kueleza katika muasirin ambao wamezungumza wazi kuwa mawalii waweza kuumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaa waitakidi hivyo, ghulatu as-sufia au watu wa tariqa Na hili jambo amelizungumza wazi na kulitetea Ali al-Jufri. Sasa ikiwa ni mushrik, basi wamwambie yule wewe ni mushrik. Kwa itikadi yao hii wanaoizungumza, yule athibitisha kuna muumba pamoja na Allah, jambo ambalo hata Abu Jahal hajawahi kulisema. Wallahi Abu Jahal hajasema hata siku moja kuwa Allata na Uzza na Manata wamemuumba yeye pamoja na Allah, bali akiulizwa wala in sa'altum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Bali wakiwa katika shida wale, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, humtakasia Allah dua wanapopatikana shida. Falamma najahum min albarri dhahum yushrikun, wakipata salama washarejea katika nchi kavu, warudi katika ushirikina. Hakuna kheri kwa mtu ambaye kufaru Quraish wana afadhali katika shirki yao kuliko yeye. Sallallahu alaihi wasallam. Na haya mambo si kuwa tuyasoma kwenye vitabu, wayazungumza wao, bali wana itikadi za ajabu ajabu, wana itikadi za ajabu. Hawa waweza kuzungumza jambo wewe mwenyewe ukajikuna kichwa, kwa sababu sasa hili pia hili basi, kama mtu kweli ana akili timamu aweza kukubali hili. Hii dini gani hii? Wewe angalia kwa mfano Abdul Qadir Jailani rahimahullah, na yote anomsingizia si ya kweli. Mtu afe katika karne ya 5 kama sikukosea Hijria, lakini mtu azungumze alikuwepo akimsaidia Nuh wakati walipokuwa watu wake wakiadhibiwa, yeye alikuwa akimsaidia kujenga jahazi. Wewe waionaje wewe? Hii jamaa waitakidi. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa Musa ambao umekuja mbali sana na wakati wa Nuh, Nuh yuko mbali nyuma huko, karne 10 baada ya Adam, nyuma. Nuh yuko mbali sana, Musa yuko karibu sana na Mtume Muhammad. Baada ya Musa Isa, alafu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala amkumbusha neema mtume wake sallallahu alaihi wasallam, amwambia wama kunta bijanibi at-turi idh nadaina walakin rahmatan min rabbik, we hukukuwepo wakati sisi tulipomnadi na kumuita nani? Musa katika Jabal Tur, we hukukuwepo. Bali wama kunta thawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim aya, watu wa Madian, we hukukuwepo. Bali anapomueleza qasasul anbiya amwambia ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, ilikuwa hamjui wewe na jamaa zako, hai hizi habari mlikuwa hamna habari nazo, hamjui, ni neema Allah amekupa. Fasbir innal aqibata lilmuttaqin. Sasa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aambiwa huku kuwepo. Watu waitakidi kuwa huyu alikuwepo wakati wa Musa haswa, wakati wa Nuhu haswa. Waonaje wewe? Waulizeni, watawaambia. Kwani wewe huamini kisha watolewa macho na ule shekhe wako? Huamini wewe? Anaamini shekhe, naamini. Sema wanadanganya shekhe, taratibu. Akitoa macho ambepunguza kidogo, kwa sababu ukiyatoa hivi ameketi kama lumbwi, watisha, waonekana zaidi muongo. Kama yule Bahafidh juzi, naona clip yake mpya imetoka, ati amuona mtume ansimama mbele, wale wanafunzi ya Rasulullah, wale kama nyinyi sasa wanafunzi mketi kama mabwege mwapiga kelele ya Rasul, ati mimi niketi hapa nitoe macho, ati namuona mtume. Mrongo kweli kweli, mrongo mkubwa, kadhab salala. Alafu wafanya wafuasi wako hawana akili kiasi gani, yani wakakuamini wewe, alafu yatoa macho mara toa macho, afunga macho, si mkweli. Samahani natumia lugha hii lakini ndio yabidi. Huyu adanganya hivi. Yani wewe waweza kumuona mtu tena macho bwana, si kwa kulala, yuko mbele za watu, alafu yatoa macho. Mtaiona nyinyi clip iko yatembea sasa hivi, na wao waamini kwa iona kweli amuona mtume sana macho hivi.
Si wasema zamani ilikuwa kwenye maulidi muona mtu yuacheza shahidi jamaa namuona hivi hivi, yani kama mbia muona live. Si kweli, muongo. Na kama kuna kitu waona basi kitu kingine wewe waona, si Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shetani awachezea nyinyi. Na wengine mpaka kiti huwekwa kiti mbele, kisha wasema Mtume salama yuhudhuria alayhi salatu wassalam, msingizia yuhudhuria, iwakaa pale kiti ya swala ikiwa kitupu, na watu wakaamini kweli. Sasa hizi zaitwa khurafat, hivi vitu vaitwa khurafat, yani ni vitu ambavyo vimetungwa na akili za watu, havina nini, havina ukweli ndani yake. Na hivi ndivyo vyazuia baadhi ya watu kutoingia katika Uislamu wakivisikia. Muona vitu kama hivi, binadamu mwenye akili zake ukimwambia huu ni Uislamu, atakuangalia akuone wewe uko nyuma sana, uko nyuma sana, ikiwa waitakidi vitu kama hivi ambavyo havina dalili la katika Quran wala Sunna. Turudi hapa. Qala ma'a anna ash-shirka inma waqa'a fi tawhid al-uluhiyya, shirk imetokea katika tauhid ya ibada, ولم يقع في هذا وليس هذا هو معنى لا إله إلا الله. Haikutokea shirki katika rububiyya, na wala si maana la ilaha illa Allah kuna mwenye kuumba isipokuwa Allah, la, si maana yake. Wa inma maanaha la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman qala la ilaha illa Allah wajaba alayhi an yufrida Allah bil ibadati wa an yatruka ibadata ma siwah. Mwenye kutamka la ilaha illa Allah ni wajib juu yake ampokeshe Allah katika ibada, ni wajib, na awache kuabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal maqsuda min hadhihi alkalimati, kile kinachokusudiwa katika hii kalima unapoitamka, maanaha ni ile maana yake, wal amal bimuqtadaha, na kuitendea kazi hii kalima. Muqtada wa la ilaha illa Allah ni kuwa umpokeshe Allah katika ibada, basi mpokeshe katika ibada. La mujarrad an-nutq, si mtu kutamka tu, an-nutq biha, la mujarrad an-nutq biha duna amalin bima'nahu muqtada, si kuitamka wala huitendei kazi wala huelewi maana yake, la. Faman qalaha wa huwa ya'budu ghayra Allah lam yakun 'amilan bimuqtadaha wa huwa tarku ash-shirk. Yoyote ambaye ataitamka hii kalima na huku amwabudu asiyekuwa Allah, huyu hajaitendea kazi hii la ilaha illa Allah muktadha wake. Na muktadha wa la ilaha illa Allah ni kujiepusha na shirk, kuiacha shirk. Wala yanfa'uhu mujarradu an-nutqi biha li'annahu qad naqadha fi'luhu qawluhu, haimtoshelezi mtu mujarrad kuitamka la ilaha illa Allah, kwa sababu kitendo chake ikiwa kitakwenda kinyume na kile anachokitamka haimfai chochote. والمشركون الأولون لما سمعوا هذه الكلمة عرفوا معناها وأنه ليس المقصود التلفظ بها فقط. Wale washirikina wa mwanzo waliposikia hii kalima walijua kuwa maana yake nini, kuwa maana yake na makusudio yake si kuitamka peke yake. Walidhalika qalu, sababu hiyo wakamjibu Mtume sallam na kusema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Huyu ataka kufanya miungu yote ile wanaoiabudu pale katika mji wa Makka zaidi ya 360 wameifanya ni Mungu mmoja peke yake aabudiwe. Yani tuache kuabudu wote tumwabudu Allah peke yake. Hili jambo la ajabu sana. Wa fi waqtina hadha wujida man yufassiru la ilaha illa Allah bi anna ma'naha huwa ifradu Allah bil hakimiyya, wa hadha ghalat. Na kuna wengine asema wamepatikana katika asri hii wanaofasiri maana la ilaha illa Allah kuwa maana yake ni kumpokesha Allah katika hukumu, inil hukmu illa lillah. Asema na hii pia ni makosa. Kwa nini? Lianna alhakimiyata juz'un min ma'na la ilaha illa Allah وليست هي الأصل لمعنى هذه الكلمة العظيمة. Kwa sababu hiyo hakimia kwa hukumu ni Allah ni sehemu katika la ilaha illa Allah, wala sio asli ya maana yake.
Na wa kwanza aliyewajengea maana hii la ilaha illa Allah, hii maana hii ni Sayyid Qutb, ambaye leo achukuliwa hakuna. Ukimgusa Sayyid Qutb wewe watafuta vita na wajamaa, wapiga kelele. Aslan nyinyi mkiambiwa makosa yake mwasema alikuwa si mwana wa chuoni. Tayib, mwatusumbulia nini sasa? Mwatusumbulia nini? Nyinyi mwasema si mwana wa chuoni. Amejaribu jaribu, akae na jaribu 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 zake, isiwe ni sababu ya kupoteza umma na kukufurisha Waislamu. Leo makundi yote ya kigaidi yametokamana na fikra za huyu bwana, ndio asli fikra zake kuhusu haya yote mnayoyaona yafanyika. Hakuna khariji leo isipokuwa ni Qutbi. Tafuteni khariji yoyote utampata kuwa ana fikra za Sayyid Qutb. Na Sayyid Qutb amewazungumza masahaba kwa maneno machafu sana, bali yeye vita vyake vikubwa kabisa ni dhidi ya Uthman bin Affan na Bani Umayya. Amewachafua vibaya sana bila kujali. Pengine mtu aweza kusema lakini hakupata mtu wa kumwambia. La, amepata. Kina Ahmad Shakir na wengine walikuwa wakimrudi katika majallat wakiandika, na yeye kule yuarudi wasema yuko hivyo hivyo katika msimamo huo, wala hajali. Rejelea kitabu cha Sheikh Rabi hafidhahullah ta'ala, Aqidatu Sayyid Qutb, kizuri kitu mujallad, itikadi ya Sayyid Qutb. Kisha uangalie na wacha masahaba, mitume akuwa wacha. Akamwita Musa ni mutaassib, ni mtu wa ukabila tu, sababu ya kumsaidia yule mwenzake dhidi ya yule kafir katika watu wa Firaun. Simoni mkabila tu, ana uasabia. Sasa ikiwa Musa alayhi basi nyinyi hamna ghera na mitume wa Allah, hamna ghera na masahaba, hamna ghera kabisa. Juzi mmeona nakala imetengenezwa Kiswahili katika kutetea hili jambo na kutaka kumkosoa Sheikh Rabi' kwa nini amemkosoa Sayyid Qutb. Wallahi sisi tusema jazahullahu khairan, jazahullahu khairan. Kuna mambo mingi yalikuwa watu hawayajui kuhusu huyu bwana, ameyatoa katika vitabu vyake akaeleza. Sasa nyinyi semeni kuwa hapa amekatakata maneno labda asieleweke, lakini maadamu amezungumza haki kwa vitabu vyake basi ni haki. Kwa hao wakaja na hii wakasema tauhidul hakimiyya kupitia kwa yule bwana. Sheikh Al-Fauzan anasema la, hii ni sehemu katika maana la ilaha illallah, sababu ni kweli anayehukumu ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hii ni ibada. Kuhukumu kwa sheria ya Allah ni ibada. Ikiwa itakuwa ni sawa kusema basi itakuwa na tauhidi ya sala na tauhidi ya zaka na tauhidi ya saum, itaingia tauhid nyingi sana. بل معناها لا معبود بحق إلا الله بجميع أنواع العبادات يدخل فيها الحاكمية. ولو اقتصر الناس على الحاكمية فقاموا بها دون بقية أنواع العبادة لم يكونوا مسلمين. بل معنى لا إله إلا الله نكو hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah kwa aina zote za ibada, na yaingia ndani yake kuhukumu kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali watu wangekwamia tu katika kuhukumu na sheria ya Allah, na upande wa pili wakawa wafanya shirki katika ibada yoyote ile, basi hawa hawajakuwa nani? Hawajakuwa Waislamu. Au ibada nyingine wakawacha wakampelekea siku Allah isipokuwa hakimia, hawa pia bado hawajakuwa Waislamu. Walihadha tajidu ashaba hadhihi alfikrati la yanhauna 'ani ash-shirki ولا يهتمون به ويسمونه الشرك الساذج. Na kwa sababu hiyo utaona watu wa fikra kama hii hawaikatazi shirki wala hawana ihtimam, bali waita ni shirk sadhij, yani basit, sahali. Wa inma ash-shirku indahum ash-shirku fi al-hakimiyyati faqat, shirki kwa wao ni shirki katika hukumu peke yake. Wa huwa ma yusammunahu ashirk asiyasi, waita shirk siyasi. Na ndio maana utaona wao mazungumzo yao yote yaelekezwa kwa nani? Kwa viongozi. Kiongozi fulani kafiri, yule kafiri, na yule kiongozi wa nchi fulani kafiri. Yani mazungumzo yao ni hayo tu. Bali anayefanya kazi katika serikali fulani kafiri yule. Wafanya kazi wapi? Mimi nafanya kazi serikali. Serikali gani ya Kenya? Wewe nani? Mimi ni askari.
We kafiri wewe. We nani mwanajeshi kafiri? We nani kadhi kafiri? Kafiri, kafiri. Yani ile neno kafiri wao sahali tu. Muislamu kumuita kafiri kwao jambo la kawaida tu, wala usione kama nzito kwao. Aweza kumwambia babake ambaye waswali jamaa swala zote, amwambie babake we kafiri, hata ajali, au mamake mzazi, wala wajali. Wamo tusione fikra za kikhariji wengi tu, wafanye vituko vya ajabu wako tu. Kwa hivyo utaona wasema kuna shirki ya siasa hii sasa, ndio wao wajishughulisha, ndio mazungumzo yao yote yazunguka katika nini? Katika siasa na vipi kupata kiti cha uongozi. Maal asaf, na wao wakiwa katika uongozi hawafanyi nini? Hawatabikishi hiyo sheria wanaosema kuwa yatakani tabikishwe, si wa kweli, ambapo ni wajibu kwa wao kutabikisha sheria ya Allah subhanahu. Sisi hatusemi kwa viongozi wasitabikishe, la, ni wajibu kwa wao kutabikisha hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni hatari kuhukumu Muislamu kisha asitabikishe sheria ya Allah, lakini si kupita mipaka za kufanya ghuluu ikawa hakuna chochote katika dini isipokuwa hicho, la, mpaka ikapelekea sasa kukufurisha watu na nini, la la la. Amepanda katika hatamu za uongozi Muhammad Mursi rahimahullah wa ghafara lahu. Mliwaona Ikhwanul Muslimin wakitabikisha sheria ya Allah Misri? Hakuna. Ni ile ile tu imbakia demokrasi, wakaendelea mpaka akaondoka. Kuna kitu mbadilisha? Bali alipoingia ndio akafungulia milango Iran, mashia wakawa waingia kwa wingi sana katika nchi ya Misri, mpaka watu wakapiga kelele, na ndio ikawa sababu ya yeye kupenduliwa. Kwa hivyo ni kelele tu wapiga, wala wao wenyewe halitabikishi hili jambo. Na pia tuwakumbusha sheria ya Allah si katika kuwa mwizi akiiba akatwe mkono peke yake na mzinifu apigwe mijeledi 100 ikiwa ni bikra, si katika ile peke yake, bali katika swala yako inil hukmu illa lillah, katika zaka yako hukmu ni Allah, katika somo yako hukmu ni Allah. Sasa waweza kumpata mtu ile ambayo yamuhusu kwa sasa, swala yake hajui namna ya kuiswali, kisha huyu huyu akamkufurisha mwingine katika jambo la hakimia, hajui kuwa yeye pia yuingie katika hili jambo kwa kumkufurisha mwenzake. Kwa hiyo ni hukmu illa lillah katika kila jambo la dini, dini yote. Wallahu almusta'an. Qala falidhalika yurakizuna alayhi duna ghairi, tarkizi yao katika hili pasi na mambo mengine. Wayufassiruna ash-shirka biannahu ta'at al-hukami adh-dhalama. Shirki nini? Kuwatii viongozi madhalim. Kuwatii viongozi madhalim ni shirki kwa wao, na hili si kweli, bali Mtume swalla sallama ametuelekeza katika kuwatii viongozi hata wakitudhulumu. Isma' wa ati' wa in akhadha malak wa daraba dhahrak. Kwa sababu dhulma ya kiongozi ni dhulma kweli, lakini shari inayopatikana kwa watu kumwangusha kiongozi ni kubwa zaidi ya umwagaji wa damu na watu kutoweza kufanya mabiashara na watu kutoweza kufanya ibada na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala sawa sawa. Leo waweza kuwa yule kiongozi yuko dhalim, lakini nyinyi mwaswali kwa jamaa, alhamdulillah, ikiwa haya twayafanya, yeye na dhulma zake atakwenda kukutana nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala atamhesabu. Lakini haijamaanisha kuwa kwa sababu ni dhalim sisi tutoke nje ya taa yake, tuanze maandamano hapa, tupige kelele, tupendue serikali. Ehe, alafu muna kiongozi yupi asiyekosea mtamweka pale? Mtamweka mwingine, yule mwingine pia atakuwa na matatizo, mtatoka tena, mpaka lini? Mpaka lini? Itakuwa pendua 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 pendua. Lini watu wataishi na amani, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vizuri kabisa, na hali waiona ya amani, alhamdulillah. Ya akhi. Kuna watu daima mazungumzo yao ni hayo tu, kulalamika kuhusu maisha yamekuwa magumu, yote viongozi. Kuna mtu pengine yeye mwenyewe hafanyi kazi, yuko nyumbani tu amelala, hana chochote anachokifanya, kisha kwambia yote ni kiongozi. Hata huyo kiongozi hakujui wewe, hakujui kabisa, wewe wasingizia tu.
Hebu jishughulishe na mambo yanayokuhusu, achana nao wale. Allah subhanahu wa ta'ala atawahesabu. We shukuru, Allah hakukupa majukumu bwana. Allah hakukupa majukumu wewe. Kuna watu wana majukumu watakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu makubwa mno. Mimi na wewe Allah akatujalia tu. Wewe usifanye mchezo. So, wewe kwa mfano rais wa nchi, zile kazi alizonazo, akaa hivi asikia kuna jambo fulani limetokea mahali fulani, kaeni mfanye hivi. Wewe umelala, watu wafanya kazi, amani yapatikana katika nchi, kila kitu alhamdulillah. Sema alhamdulillah, akhi, jishughulishe na mambo yako, wachana na haya. Daima kusimama kusema wewe mwanzo wamweza huyo kiongozi akiamua ya kukamata ama kufanya nini. Ule ukweli semeni muoga mpaka uchoke. Lakini kwenu wakikamatwa mfanya nini? Mwatoka kwenye TV twalani kitendo hiki, lani mpaka uchoke. Ndio nini? Mtu akishakwenda ashakwenda. Tunataka kujua nani, mshajua hata siku moja nani. Pana cheza na serikali bwana. Watakia nini? Tunalani kitendo hiki, ushalani, alafu kwa nini ulikuwa tangu na mwanzo pale wafanyia uchochezi na nini? Hakuna mtu aweza kukubali bwana. Leo wataka kutuambia mamlaka ati wafungwa wanaoviona, waliofungwa nani? Kina Salman al-Auda, kina itwa nani Tarifi sijui kina nani wale wengine harakiyin wale. Hivi nikuulize swali wewe, ikiwa wewe ndio kiongozi na kuna mtu achafua amani katika ile nchi, hivi utafunga mkono umwangalie wewe? Utafunga mkono umwangalie mtu achafua amani katika nchi? Wajua wazi huyu atakuja kuleta mapinduzi katika nchi, iondoe amani, ilete balaa, wanawake wanajisiwe, watoto wawe mayatima, damu zimwagwe, hakutakuwa na mabiashara wala kutakuwa na... Kisha nimwache yule mtu? Huwezi kumwacha, utamshika umzuie ili asifanye lile jambo la ufisadi. Mbona hivi wanaovioni wako wengi, kina Sheikh Al-Fauzan, Al-Luhaidan na wengineo, mbona wale hawashikwi? Utasema wale wanaovioni wa wafalme. Si hivyo kabisa, ni wanaovioni wa sunna, wamejua hili jambo lina makosa. Alafu hao mnaowataja si wanaovioni kamwe, ni watu wa haraka haraka tu, fujo huku fujo huku, kisha basi kuingie utovu wa amani katika nchi. Kwa hili jambo muhimu sana lieleweke. Kwa wao watalitia katika sura ya tauhid, watatia katika sura ya tauhid, lakini ule ukweli ni kuwa malengo yao ni kufikia kile kiti cha uongozi. Wakishafika pale basi hawana haja na jambo. Wala hiyo hukumu ya Allah wanaoizungumza wao hawatoitabikisha. Tumeona wangapi? Wacha kule zungumza kwa mfano katika nchi ni wangapi waliosema kuwa mimi nikiingia nitabadilisha, kisha wakaenda wakabadilika wao? Wangapi? Ngojeni niwaambieni kitu kimoja. Karibuni kutaanza siasa sasa hivi. Kila mwanasiasa atasema hivi, najua hamna kazi, mimi nitawapa. Ya kwanza. Najua matibabu yako hali mbaya, mimi nitaleta hospitali, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Pili, najua maji mna tabu, mimi nitawaletea mineral water, hata mkifungwa mfereji nitapata juisi ya machungwa, mpaka juisi ya machungwa nitawaletea. Kwani ana lipi jipya huyu amekuja nalo yule kabla yake hakulisema? Lipi jipya? Lakini si ndo watu wanavyopelekwa na kudanganywa. Lakini kweli kikweli, hebu tuliza akili yako. Yule mtu akiingia hapo yafanya mambo. Kisha wewe mwelekee Mola wako bwana. Mwelekee Mola wako, fanya shughuli zako. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Ar-Razzaq, atakuruzuku, atakupa njia zake. Wala usitarajie kwa binadamu mwenzako aweza kukupa riziki wala aweza kufanya chochote. Kwa hizi lugha zatumika kila siku. Kisha mtu aingia abadilika yeye. Sababu ndio hali ilivyo katika mujtamaa. Mpaka nyinyi mbadilike ndio mambo yatabadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.